Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya mnamo siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi ni wa 3 mwaka 2024. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kumsomea vikali William Samoei Arap Ruto baada ya kuweza kutangaza kwamba serikali itachukua mashamba ambayo yaliweza kunyakuliwa kwa njia ya kutofuata sheria ama katiba ya Kenya, nikimaanisha those lands that were unlawfully acquired. Rais Ruto ameweza kusema kwamba ameagiza waziri wa mashamba hapa nchini ambaye ni huyu mama Alice Wahome kwamba aweze kuhakikisha kwamba mashamba yote kote nchini ambayo yaliweza kuchukuliwa illegally yarudishwe kwa serikali. Hapa kuna kitu ambacho mtazamaji wangu haukijui. Serikali inatafuta mashamba ya kujenga nyumba za bei nafuu, upende usipende. Wameanza kutafuta mashamba ya kujenga nyumba za bei nafuu baada ya Wakenya kuweza kukataa kusarenda mashamba yao kujenga nyumba za bei nafuu. On top of that, kuna huyu blogger wa chama cha Jubilee Madam PAULINE NJOROGE ameweza kumuexpose William Samoei Arap Ruto, akamwambia Mr. Bwana Ruto, umeweza kusema kwamba unataka kurejesha yale mashamba yote ambayo yaliweza kunyakuliwa kwa njia ya kutofuata sheria. Kama unataka kufanya hivyo, jianzie wewe mwenyewe, rudisha mashamba ambayo umeweza kuyapora ya Wakenya. Bwana Ruto atayasikia hayo kweli? Tafadhali niruhusu ni kusomee yale ambayo Madam PAULINE NJOROGE ameweza kuyasema, ni kueleze kwa undani uweze kuyaelewa ni kipi ambacho Madam PAULINE NJOROGE aliweza kusema. PAULINE NJOROGE akaposti hivi kwenye mitandao ya kijamii: any public land recovery efforts that don't start or end with the recovery of Ruai sewage land and the Kenya KCAA land on which Weston Hotel stands is another unnecessary addition to RUTO'S long list of empty promises. Mr. Bwana Ruto ameweza kusema kwamba anataka ameweza kuagiza Mama Alice Wahome aweze kuhakikisha kwamba mashamba yote ambayo yaliweza kuchukuliwa kwa njia ambayo si halali yarejeshwe. Madam PAULINE NJOROGE anamwambia kwamba statement ambayo Bwana Ruto anazungumza eti mashamba yaweze kurejeshwa kuelekea kwa serikali bila ya kuweza kuhusisha Ruai Sewage Land pamoja na Kenya Civil Aviation Authority land, mahala ambapo hoteli yake ya kimataifa ya Weston Hotel imeweza kujengwa, hizo ni empty promises. Katika habari ambazo ziliweza kutolewa na kituo hapa nchini ziliweza kusema kwamba Ruto orders nationwide recovery of unlawful acquired lands. In short, Bwana Ruto anasema kwamba kuna yale mashamba ambayo yaliweza kunyakuliwa maybe kwa njia ambayo si halali. Mahala ambapo unapata, for example, mimi Mr. Eagle 8 niliweza kupata shamba kwa njia ambayo si halali, nikaja nikakuuzia wewe. Unanielewa? Nikaja nikakuuzia wewe. Kipindi ambapo nimekuuzia, serikali imeweza kupata mimi niliweza kuacquire ama niliweza kupata lile shamba kwa njia ambayo si halali. Sasa sio mimi naenda hasara, tayari mimi nilikwisha kuuzia, wewe ndio unaenda hasara. Lakini sasa serikali haitaki kujua hilo, wamesema eti kwamba watachukua hayo mashamba back. And that's why Madam PAULINE NJOROGE anamwambia hivi, Mr. Ruto, mahitaji yako yote ambayo unasema eti kwamba mashamba yaweza kurejeshwa, Bila ya kuweza kuhusisha shamba la KCAA upande wa Nairobi, ama ukipenda Kenya Civil Aviation Authority upande wa Nairobi, karibu na uwanja wa Wilson Airport, karibu na penye hoteli yake ya Weston Hotel imeweza kujengwa, pamoja na shamba la linaloitwa Ruai Sewerage Land kurudishwa. Hizo ni kelele ambazo unapiga. Je, haya mashamba mawili ambayo Madam PAULINE NJOROGE ameweza kuyazungumza, kesi yao ikoje? Hilo ndilo nataka niweze kukueleza, nikueleze na hizi habari ambazo Bwana Ruto ameweza kusema eti kwamba mashamba yaweze kurejeshwa yale ambayo yameweza kuchukuliwa kote nchini. Lakini kabla ya hapo, chukua sekunde yako moja mbili tatu ukapige subscription. Ukishapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa grupu moja peke yake. Karibu tuweze kusonga mbele. Madam PAULINE NJOROGE alianza kwa kuweza kumwambia kwamba any public land recovery efforts that don't start or end with the recovery of Ruai sewerage and the KCCA land on which Weston Hotel stands is another unnecessary additional to RUTO'S long list empty promises. Ruai Sewerage Land ni shamba ambalo linapatikana jijini Nairobi, na mnamo 2020, mtazamaji wangu, serikali ya Uhuru Kenyatta iliweza kutangaza kwamba shamba lile liliweza kunyakuliwa na watu binafsi ambao waliweza kuamua kuendeleza projekti zao pale, si ndio? Serikali ikasema kwamba kutokana na kwamba lile shamba la Ruai Sewerage Land liliweza kunyakuliwa kwa njia ambayo si halali, serikali ikachukua back shamba lile. Kipindi ambapo waliweza kuchukua back shamba lile, utawala wa Bwana Ruto ukaweza kuingia mamlakani. Lile shamba ambalo serikali ilikuwa imechukua back la Ruai Sewerage Land wakaweza kuuzia mtu binafsi. And that's why umeweza kumsikia mtu ambaye anaitwa PAULINE NJOROGE akamwambia kwamba kama unatuambia unataka kurejesha mashamba, anzia kurejeshwa kwa shamba la Ruai Sewerage Land, kwa sababu mnamo tarehe ngapi hizi, wacha nikuonea hapa. Mnamo tarehe 19 Disemba 2023 habari ziliweza kutolewa na waziri wa usalama wa ndani Bwana Profesa Kithure Kindiki kwamba sewerage project in limbo as Ruai land reverts to private farm. Yaani shamba la Ruai Sewerage Land lilikuwa kwenye njia tata baada ya waziri wa masuala ya nchi, yani masuala ya usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki kutangaza kwamba sasa shamba lile ni la nini? Ni la mtu kibinafsi. Habari hizo zikaweza kuelezea kwa undani kwamba the controversial Ruai land in Nairobi, which was declared protected property by Jubilee administration 3 years ago, has controversially been allocated to a private company, which can report. We can report. Last Friday, the government revoked the Gazette notice issued by the then Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i in 2020, declaring the 1,600 acres of land protected area. A source close to the deal confided that the land has been allocated to a company which is associated with powerful people in the government who, according to an already signed deal, later sell it to the government for the construction of affordable housing. Sikia sasa hizo story hapo hivyo mtazamaji wangu. 2020 Matiang'i na Uhuru Kenyatta wakadeclare lile shamba kwamba it's a protected area, lilikuwa limechukuliwa na watu kibinafsi. Serikali ya Bwana Ruto imeweza kuuza shamba lile kuelekea kwa mtu binafsi, ambaye mtu binafsi kutoka kwa serikali tena ameweza kuuzia serikali wajenge nyumba za bei nafuu. Unaona venye tunachezwa chezwa hapa hivi, and that's why Madam PAULINE NJOROGE aliweza kusema kwamba any land recovery Which does not start nor end with the recovery of Ruai Sewerage Land and Weston Hotel, hiyo ni kelele tu za chura. Hiyo ni story number one. Story number two ambayo Madam PAULINE NJOROGE ameweza kusema shamba la Kenya Civil Aviation Authority KCC, mahala ambapo kitu ambacho kinaitwa hoteli ya William Ruto ya Weston Hotel imeweza kujengwa, nalo linapaswa kurejeshwa, ndiposa William Ruto aanzishe mchakato wake wa kuweza kufanya nini? Aanzishe mchakato wake wa kuweza kurecover, kurejesha mashamba yote kote nchini ambayo watu wameweza kunyakua. Because as we speak, mtazamaji wangu, if you can remember very well, mnamo 2021 mahakama iliweza kuamua kwamba badala ya hoteli ya Weston Hotel, mahala ambapo hoteli ya William Ruto imeweza kujengwa jijini Nairobi, kuweza kubomolewa, mahakama iliweza kutangaza kwamba ile hoteli ilipe Kenya Civil Aviation Authority mamilioni ya pesa, kwa sababu lile shamba la William Ruto mahala ambapo ile hoteli imeweza kujengwa waliweza kulipata kwa njia tatanishi, na lile shamba ni la Kenya Civil Aviation Authority. Kwa hivyo Kenya Civil Aviation Authority walikuwa wanataka shamba lao back waweze kufanyia shughuli zao. Lakini baada ya mahakama kuweza kuamuru kwamba badala ya hii hoteli yake Mheshimiwa Ruto ambayo inafahamika kama Weston Hotel kuweza kubomolewa, wakasema kwamba William Ruto na hoteli yake wanapaswa kulipa Kenya Civil Aviation Authority mamilioni ya pesa. William Ruto na hoteli yake walikimbia mahakamani, wakaenda wakafaili kesi, wakasema eti kwamba mahakama haikukuwa na rights za kuweza kusikiliza ile kesi ya Kenya Civil Aviation Authority mahala ambapo hoteli yake imeweza kujengwa karibu na Wilson Airport. So tangu wakati huo, tangia Bwana Ruto aweze kupewa conservatory order ambayo inasema eti kwamba mahakama haina uhuru wa kuweza kusikiliza kesi mahala ambapo hoteli yake imeweza kujengwa, hadi wa leo hiyo kesi iliweza kukisha. Just imagine kile kipindi ambapo alikuwa ni deputy president aliweza kupata conservatory order. What about kipindi ambapo yeye ni president? Uko sure kwamba hilo shamba litakuja kurejeshwa? Hilo shamba litakuja kurejeshwa kweli kuelekea kwa Kenya Civil Aviation Authority? And that's why Madam PAULINE NJOROGE ameweza kusema kwamba any purported news kwamba William Ruto ameweza kuinstruct mashamba yote ambayo yalikuwa acquired illegally yaweza kurejeshwa bila kuanzia shamba la Ruai Sewerage Land pamoja na KCAA land upande wa Nairobi, hizo ni fake promises. Hizo ni fake promises. Kenyans are astonished kipindi ambapo Bwana Ruto anataka kuchukua mashamba ya watu kwa kutumia nguvu ajenge nyumba za bei nafuu, kipindi ambapo watu walijaribu kutrespass shamba lake upande wa Naivasha wakakamatwa. Just imagine upande wa Naivasha watu 19, I think 19, walijaribu kutrespass katika shamba la Bwana Ruto upande wa Naivasha wakakamatwa, wako kwa jela. Sasa yeye anataka kutrespass mashamba ya wengine ayanyakue ajenge nyumba za bei nafuu.
Now, 19 people arrested for trespass in President Ruto Naivasha farm. The 19 include one female will spend a night at Lang'ata Police Station awaiting the ruling of the court on whether they can be held in police custody for 14 days pending investigations as prayed for by the police. Lawyer Mbugua Mureithi, who represents the respondents, accused the police of by used land grabbers and politicians to punish innocent wananchi. Now, Mbugua challenged the police on why they did not arraign the suspects in a Nakuru court where the jurisdiction instead of opting for Milimani Law Courts. Nairobi Magistrate Gilbert Shikwe ordered the 19 to be held at Lang'ata Police Station until tomorrow, that is Wednesday, when he will issue orders on whether or not they will be detained for the days sought.
Wakenya kwenye mitandao ya kijamii baada ya Ruto kuweza kutoa maneno kama hayo wameweza kutoa mawazo yao, kama vile huyu Murithi Magiri akaweza kusema kwamba how can the poster boy of land grab be the one to recover grabbed land? Anauliza kwamba yeye ndiye anasema eti kwamba mashamba ambayo yameweza kuporwa, ambayo yameweza kunyakuliwa kwa njia ambayo si halali yarejeshwe, yeye ndiye atakuwa anarejesha yale mashamba. Maina Paul akasema kwamba does William Ruto even listen to himself? This kind of talks only confirm what James Orengo once said, that speaking to William Ruto is like speaking to a stone. Kuna kipindi kimoja ambapo James Orengo aliweza kusema kwamba kipindi ambapo unamuadvise William Ruto ni kama una advise mawe iweze kusonga. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake mtu ambaye anaitwa Kenya Jeff akasema kwamba I remember Honorable Fatuma Gedi walking in parliament with briefcase of Zakayo's scandals, but Justin Muturi could not hear any of that. Unakumbuka kile kipindi ambapo William Ruto kesi iliweza kumwandama kule upande wa bunge, kipindi ambapo tulikuwa kipindi cha kampeni, Fatuma Gedi aliweza kuenda bungeni na briefcase ya ushahidi kuonyesha yale mabaya yote ambayo William Ruto aliweza kuyafanya. But then ama speaker wa kipindi hicho Mr. Justin Muturi hakuweza kumsikiliza Fatuma Gedi, akamfukuza na lundu la ushahidi. Sasa kama wakati ule ndiye aliweza kufukuzwa, Fatuma Gedi aliweza kufukuzwa na ushahidi na William Ruto alikuwa ni deputy president. What about kipindi ambapo yeye ni president? Wazo lako mtazamaji ni lipi? Au unaona tuanzie shamba la nani kurejeshwa? Shamba la Kenya Civil Aviation Authority ambapo Weston Hotel imeweza kujengwa. Shamba la Ruai Sewerage Land liweze kurejeshwa, ama Wakenya wenye hawana nguvu, wenye hawana mali wao warejeshe, lakini viongozi ambao wako mamlakani wako na pesa, mashamba ambao wameweza kuiba yasirejeshwe. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Piga subscription, like video, bonyeza kengele. Tupatane kwa kanda ijayo.